Karibu kwa updates kutokea Uhondo TV na jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Updates katika ukanda wa kimichezo, rais wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF Wallace Karia amechaguliwa kuwa rais mpya wa baraza la vyama na vilabu Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Karia amechaguliwa katika nafasi hiyo leo kwenye mkutano mkuu wa CECAFA uliofanyika nchini Uganda, ambapo atakuwa akisaidiana na makamu wa rais wawili ambao ni Francis Amini kutoka Sudani ya Kusini na Esaias Jiro wa Ethiopia. Rais wa TFF amezungumza baada ya kuchaguliwa katika nafasi hiyo pamoja na vitu atakavyovifanya kwenye nafasi yake, ambapo amesema atasimamia vizuri katika upatikanaji wa wadhamini, kuimarisha michuano ya soka la ufukweni pamoja na kusimamia nchi wanachama na waalikwa wanashiriki kikamilifu kwenye michuano inayoandaliwa na baraza hilo. Pia katika mkutano huo imeshuhudiwa aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vyama vya soka na vilabu Afrika Mashariki na Kati CECAFA Nicholas Msonye akiachia ngazi katika nafasi yake hiyo baada ya kuhudumu kwa miaka 20.
Nimepokea kwanza, niliomba mwenyewe, lakini baada ya kwamba nimetajwa kwamba ndio nakuwa hivi, nimeona kwamba kweli mzigo ni mzito, kwa sababu hata macho ya wenzangu ulikuwa ukiyatazama unaona kabisa kwamba kuna kitu wanategemea kutoka kwako. Kwa hiyo nimepokea kwamba ni kazi nzito, lakini pia ni fursa kwetu sisi wa Tanzania. Tumerudisha tena hii nafasi ambayo kwa miaka 4 baada ya Mzee Tenga kuacha ilikuwa kwa kaka yangu Mutasimu wa Sudani, ambaye kama nilivyozungumza mimi wakati nimeingia tu mara ya kwanza alinifuata akaniambia, nimekuona unaweza ukanisaidia nigombee nafasi za Excom ambazo zilikuwa kuna magepu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nasema katika watu ambao wamesababisha hata leo nigombee CECAFA ni yeye, kwa sababu nisingekuwa kwenye Excom labda nisingefikiria hilo, lakini baada ya kuwa kwenye Excom ndio amesababisha hilo, na wenzangu wameniamini, wamenipa hiyo nafasi. Kwa hiyo sitawaangusha, lakini nimewaambia kwamba lazima tushirikiane, na kuna machungu pia watayaona, wasije wakafikiria tu kwamba kwa sababu wamenichagua. Kuna vitu ambavyo nitakuwa kidogo navisimamia, vitu ambavyo nimeona kwamba vinaturudisha nyuma, nitahakikisha kwamba vinafanywa kazi ili kuweza kusonga mbele.
Huo ni mfululizo wa updates kutokea Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Uhondo TV. Na jina langu naitwa Emmanuel Chazi.